Majina naitwa Dr. Zakayo Mkemwa. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe kamati ya siasa. Ndugu zangu waheshimiwa wote ambao tuko mahali hapa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu. Na Tanzania sio ya chama kimoja, Tanzania ni mfumo wa vyama vingi. Sasa nitoe pole kwa mwandaaji wa mdahalo huu. Katika midahalo huwa kunakuwa na changamoto, ichukulie kama changamoto. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wana maandalizi, tarehe 2 kuna kikao muhimu sana kulingana na chama chetu cha Mapinduzi. Sasa naomba niende kwenye pointi, mheshimiwa. Sisi Tanzania ni mfumo wa vyama vingi. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi hajafika. Je, vyama vingine kwa nini hawajafika kama hajafika katibu wa Chama cha Mapinduzi? Tupo kwa ajili ya kujenga hoja. Mnyika ilibidi awepo hapa, Kafu ilibidi awepo hapa, NCCR ilibidi awepo hapa, ACT Wazalendo ilibidi awepo hapa. Alafu wao ndio wazungumze, jamani sisi tupo ila CCM hawajafika. Lakini hapa maana yake wote ni moja moja. CCM hajafika, Chadema hajafika, NCCR hajafika, ACT Wazalendo hajafika. Sio ni sababu ya kumlaumu katibu wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo sio sawa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yes.
Asante sana. Tuangalie hapa tafadhali. Tuangalie na hapa tafadhali. Ndugu zangu tafadhalini. Tutapata nafasi tafadhali. Tuwe watulivu tafadhali. Wape mic tafadhali.
Yes. Kwa majina naitwa Karim Lungu, ni mdau wa siasa. Yes. Kwa majina naitwa Karim Lungu, mimi ni mdau wa siasa, ni mdau wa demokrasia. Kitendo alichokifanya mwenyekiti wa CCM, katibu wa CCM, kumradhi, katibu wa CCM tusimsikize jamaa vile anavyoongea. Sidhani kama ana mamlaka yoyote ya kumsemea yeye huyo katibu. Hiyo ni moja. Halafu kitu kingine cha pili, tujiulize kwa nini akimbie mdahalo? Kwa nini wakimbie wa Tanzania? Wao si ndio wameshika dola? Kwa nini wakimbie wananchi wao kuwasikiliza wanataka nini? Tulikuwa tuna maswali aweze kutujibia, lakini mimi siwezi kuuliza. Maswali ambayo nilikuwa nimemwandalia Emmanuel Nchimbi ni mengi ya kutosha niko nayo, ila siwezi kuuliza. Siwezi kuuliza, nimekuwa disappointed sana.
Asante sana. Asante sana.
Tumewekeza muda huu na nyie pia nafikiri mmewekeza, inatuuma.
Asante sana. Ndugu zangu, naomba tuwe watulivu tafadhali. Naomba tuwe watulivu ili sote kwa pamoja tuweze kuchangia na hoja zetu ziweze kusikika, si ndio? Basi tafadhali tusipige kelele. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Carlos Idi Mwavilenga na mimi ni mwanachama wa CCM. Asanteni.
Naomba tutulie tafadhali, tumpe nafasi aweze kuchangia.
Asanteni sana. Kwanza nina of course mamlaka hayo sina, lakini ninamwombea msamaha. Ninamwombea msamaha katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kujua.
Jamani, tusipige kelele tafadhali. Ndugu zangu wa ACT hapo nyuma, tafadhali tusipige kelele tafadhali sana.
Asante.
Naomba una dakika moja tu ndugu yangu tafadhali.
Asante. Cha pili, pia tunakuomba samani wewe kwa sababu tunaamini mdahalo huu kama katibu wetu angekuwepo maana yake ungekuwepo. Kwa hiyo kuto kuwepo yeye maana yake mdahalo huu haupo. Lakini pia na walaumu vyama vingine vya siasa. Kwa nini kama mheshimiwa hajaja katibu, Kwa nini na wao wasingekuja watoe malalamiko yao ambao wangetoa matatizo ya Watanzania ambao wapo nyumbani wanawasubiri wao? Tungesikiliza matatizo ya watu wote na tungeelewa.
Asante. Asante sana, asante sana. Tafadhali. Tafadhali kaka, tafadhali. Naomba, okay, sawa. Mpe mic tafadhali, mpe mic tafadhali. Mpe huyu tafadhali, mpe aliyesimama. Haya, alafu sasa tuhamie upande wa huku. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji kaka Odemba. Kwanza mimi niungane na wewe kusikitika juu ya kitendo na nielekee moja kwa moja kwenye ajenda iliyoko mezani. Watanzania wenzangu, mjadala huu ulipaswa uhudhuriwe na makatibu wakuu wa vyama ambavyo vimealikwa, lakini cha ajabu na cha kushangaza katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu Balozi Nchimbi hakuwepo hapa na ndiye amesababisha haya yote kutoamini kufanyika. Sasa kwa nini mimi nimesimama hapa? Ni kwamba Mheshimiwa Rais anahubiri 4 R's, ana falsafa inaitwa 4 R's. Manake kwenye 4 R's kuna kitu kinaitwa kuvumiliana kwa maana ya resilience. Lakini hao wenzetu wameshindwa kuvumilia. Kwa nini wasingekuja hapa kusikiliza hoja za Watanzania na maswali ya Watanzania na kuyatolea majibu? Manake wameshindwa kutekeleza ile 4 R's ama ile falsafa ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo. Kwa hiyo ninasikitika sana juu ya hili lilotokea. Lakini mimi nikielekea moja kwa moja kwenye swala la utekaji. Watanzania wenzangu, mnajua kwamba kwa takribani wiki mbili ama mwezi sasa kumekuwa na vitendo vya utekaji, vitendo vya upotezwaji kwa wanasiasa na wanaharakati kwenye nchi yetu, hasa zaidi wanaharakati ambao wanaonekana wana mrengo wa kimageuzi, wanaonekana ni wakosoaji wa serikali. Leo hii sisi Chadema kwenye baraza la vijana tuna vijana wenzetu kama wanne. Kuna Soka, Deusdedith Soka pamoja na wenzake watatu, lakini vile vile kule Tanga kuna kijana mwenzetu anaitwa Mbwana Kombo, lakini kule Sumbawanga yupo kijana mwenzetu Dionizi Kipanya, hajulikani alipo. Watanzania wenzangu, vijana wenzangu wa vyama vyote ambao tuko hapa ndani, niwaombe, hili swala sio la kuvumilia. Hili swala sio la chama kimoja cha siasa.
Asante. Dakika zako zimeisha tafadhali.
Tupigane kulikemea na kutoa tahadhari kwamba tusipoungana kwa pamoja tutaumia na tutapotea kabisa.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu, dakika zako zimeisha tafadhali. Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru.